Ya kiasi cha tope lenye mawe, miti na udongo lililoondolewa kwenye mitaa na barabara kuu ya Katesh Singida. Kwa lugha nyepesi ambayo kila mmoja anaweza kuelewa, ukiacha ile lugha ya kitaalamu ya metric tons ambazo tumezitoa, tunaweza tukafananisha na malori ama lori moja lenye uwezo wa kubeba magunia 130. Tumeweza kutoa udongo ama tope hilo kwa tripu zaidi ya 4,500. Kwa hiyo tripu za udongo za malori ya ukubwa wa kubeba magunia 130 ndio zimetumika kuondoa udongo huu kutoka kwenye viunga vyote vya mji wa Katesh, na kazi hiyo bado tumeikamilisha kwa asilimia kama 85-90, lakini kazi bado inaendelea. Tumefanikiwa kufungua njia kuu, lakini bado vichochoro na kusaidia kutoa udongo kwenye makazi ya watu. Kazi kubwa sasa hivi ni kwenye vipenyo. Niwapongeze sana wenyeji wa Hanang na Katesh. Walizingatia sana mpango wa matumizi bora ya ardhi na mpango wa ujenzi wa makazi. Kila mtaa umetenganishwa na kipenyo. Kila eneo la mtaa umetenganishwa na kipenyo. Sasa maeneo yale ya vipenyo kati ya mtaa mmoja na mwingine, nyumba kwa nyumba, yale tope bado ni nyingi, na vifaa tulivyo navyo haviwezi kuingia ndani. Kwa hiyo tunaendelea kutumia nguvu kazi, lakini tunaona tunafanikiwa. Tunaendelea kutoa msaada wa karibu. Kwa mfano, kwa service road hii kubwa tuifungue, tuiweke vizuri, lakini pia kuchukua tahadhari mvua nyingine ikinyesha tuwe na tahadhari ya kutosha. Lakini bado tunaendelea kutazama, kila siku tunafanya tathmini. Tukifanya tathmini basi tujue hatua za kuchukua. Kikubwa tuliweza kurudisha mto ambao ulileta madhara makubwa, uliopokea yale mawe na matope na njia yake ikafungwa na ukatengenezwa mto mwingine mpya ambao ndio ulisababisha hayo mapito mapya na kuleta madhara. Lakini tumejitahidi pia kubomoa na kuhakikisha mto umerudi kwenye nafasi yake.
Mimi nimeweza kuvuka jana kuja humu ofisini. Tope lile lilikuwa jingi. Yaani hapa isingefanyika juhudi za serikali, Mama Samia asingetoa vifaa vingi namna ile, hakuna kitu ambacho kingeweza kufanyika kwa kweli. Yaani msaada umekuja kwa wakati na kwa haraka. Watu wamekuja, yani wana moyo, wanafanya kazi, wanajituma, wameokoa. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kweli. Amka, ofisi haipo, lakini unashukuru Mungu uhai unao. Kuna watu hawana watoto, hawana waume, hawana wake, wameenda na maji. Nyumba zao zimeenda na maji. Lakini sasa maisha lazima yaendelee. Sisi ambao afya bado ipo na tuna sehemu ya kuishi.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.